Habari za muda huu ndugu wapendwa, karibuni tena kwenye chaneli yetu, na leo nitakwenda kuelekeza namna ya close trade ambazo tuliingia sokoni. Kwa maana hiyo, narudia tena kuzungumza kwamba huku kwenye hizi spot trade kufunga kwake tunakuwa tuna sell kama ulibuy, maana yake unafunga kwa kusell, ila kama uli sell maana yake unafunga kwa kubuy. Yeah, kwa kuna reason behind hapa ni kwamba hapa kuna tunanunua coin at low price, tunaiuza at high price. Yeah, kwa hiyo kurahisisha hii hakuhitaji wewe kusoma sana. Huku utapewa signal ya kubuy at low price na kusell at signal, kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Hapa nitakwenda kuelekeza signal ambayo imetoka ya kusell. Imetoka signal ya kufanya nini? Signal ya kusell. Haya. Kwa hiyo hii ndo application ya LLEX na ni exchange. Signal yenyewe ipo hivi. Ngoja nionyeshe signal. Nionyeshe signal namna inavyotoka, then niwaelekeze namna ya kufunga. Yeah, kwa hiyo ndo signal yenyewe. Signal inaonyesha hapo coin pair ni Spike kwa USDT. Hicho ndo kitu cha kwanza kabla hujaanza kutrade. Lazima uhakikishe kwamba pair unayonunua au pair unayoenda kusell ndio pair husika ambao umeichagua kwenye hiyo exchange yako. Nadhani mmeona hapo coin pair ni Spike kwa USDT. Kwa hiyo tukiwa tunanunua, maana yake tunanunua Spike, tukiwa tunauza tunauza Spike, tunapewa hizo USDT. Naona mnaona target price ni hapo. Hiyo 10.36 mpaka 10.38 tutakwenda kusell kwa sababu tulibuy. Kwa sisi tulinunua nadhani ilikuwa ni 0.001005. Sasa hivi imeenda hadi 36 huko, manake kuna faida hapo. Tumenunua ikiwa ni bei rahisi, tumekwenda kuuza ikiwa ni bei ghali. Chukulia mfano ulinunua sabuni 2000, umeuza sabuni 3000. Kwa una faida 1000 hapo. Tutasubiri tena upewe signal nyingine ya kuingia sokoni ambayo tutanunua at low price. Kwa hiyo nataka tumeonyesha sasa namna ya kufunga. Hapo ni 0.001036 mpaka 0.001038. Twende kwenye exchange sasa niwaonyeshe namna ya kusell. Kwa hiyo utakuja hapa, utakuja utaingia kwenye exchange yako. Utaingia kwenye exchange yako, then ukishaingia kwenye exchange yako kitu utaanza kuitafuta hiyo coin. Kwenda tafuta hiyo coin. Kwa maana hiyo utaingia hapa sehemu imeandikwa trade. Utaingia sehemu moja hapa imeandikwa nini? Imeandikwa trade. Ukishaingia kwenye trade itafunguka namna hii. Nadhani hapa mnaona hapo juu coin inayoonekana, inaonekana coin ambayo ni Bitcoin na USDT. Hiyo ndio pair ambayo inaonekana hapo. Sisi hatutaona nini hapo. Sisi tutakliki hapa juu. Utakliki hapo juu kuona pair nyingine. Ukisha kliki hapo zitakuja, itafunguka namna hiyo. Then utakliki hapa palipoandikwa USDT. Ukisha kliki hapa palipoandikwa USDT, utakliki hapa palipoandikwa USDT. Ukikliki hapa palipoandikwa USDT, itafunguka pair nyingi sana za USDT na hizo coin nyingine. Ushanielewa? Utakwenda moja kwa moja kwenye pair yetu ambayo ni Spike na USDT. Kwa hiyo utaingia hapa. Sisi tunaelewana eh? Utaingia kwenye Spike USDT, itafunguka Spike USDT. Sasa kwa sababu tulipurchase tutakwenda kunini? Tutakwenda kusell. Tulibuy, tunakwenda kusell. Kwa maana hiyo hapa utabonyeza hapa palipoandikwa sell out. Signal yetu sisi inatudirect tuka sell out. Na pale inaonyesha ni 0036 mpaka 0038. Kwa hiyo unaweza kaandika hivi 1038, then hapa utasogeza hii percentage mpaka mwisho. Maana yake ni unaziuza zote. Kwa hiyo utasogeza hadi mwisho, utaona hapo return ambayo inakuja ni amount kiasi gani.
Utaona return ni hiyo dola 25.35. Na hapo unakwenda kuziuza zote. Hapa sasa hivi ukiangalia ipo kwenye ngapi? Kwenye 10.376. Ukiangalia kwenye signal wamesema uza ikiwa 10.36 mpaka 10.38. Kwa maana hiyo hapa unaweza uka click sell out spike ukawa umepata faida kwenye target price, lakini pia unaweza ukaseti hivi ukaweka 38 ili upate faida zaidi. Kwa hiyo inawaelekeza tu kwa ambao wanahitaji kupata faida zaidi au muda ambao signal bado haijatoka, unaona imepanda zaidi, unaweza tukaseti hivi. Kwa hiyo una uwezo wa kuseti kwamba ikifika sehemu fulani ijitoe. Umeona eh? Au unaweza ukatoka tu automatically kama hutaki mambo mengi, wewe unasubiri signal, umeambiwa ikiwa 10:36 unatoka. Hapa sasa hivi ningetakiwa ni click tu, ni click sell out spike. Ushanielewa? Kwa una click tu hapa sell out spike. Chap, unatoka zako. Sisi tumeelewana mpaka hapa. Kwa hapa nimewaonyesha ujanja namna ya kufanya kwa mtu ambaye anahitaji kutoka sokoni muda ambao hajaambiwa au anataka kuiseti kwamba anajua kabisa nikiangalia grafu hii itafika mpaka 38, ana uwezo wa kuseti tu hapa, lakini si lazima. Ukiingia hapa automatic utakuta inasoma hii hapa 37.6, lakini kwa mtu ambaye anataka kutoka hapa kwenye 38 atachagua hii, lakini kwa mtu ambaye hana ujuzi zaidi ni bora akawa ame click to sell out kama alivyoambiwa akatoka sokoni. Kwa ukishamaliza hapo, maana yake uta click sell out spike. Ukishamaliza ku click sell out price spike, utabonyeza hapo palipoandikwa determine, then utakuwa umekamilisha kusell hizo nani zako. Kwa uta click determine. Ukisha click determine, maana yake itajiweka hapa chini. Ikishajiweka hapa chini, maana yake sasa, kwa sababu nimeseti ikifika 10:38 ndio itoke, basi ikifika 10:38 hapa itakuwa itatoka, na kwenye balance yangu nitaona zimeingia USDT ambazo zilitakiwa kuingia. Lakini ingekuwa nime sell out hapo hapo 10:37 saba, maana yake ningekuwa nimefanyaje? Ningekuwa tayari nimeshazi convert hizo spike kwenda kwenye USDT. Hivyo ndo namna ya ku sell out spike, namna ya kufunga trade. Kwa mtu ambaye atakuwa hajanifahamu vizuri, anifuate WhatsApp, nitamuelekeza step by step kwa kupitia screenshot. Kwa mtu ambaye ameelewa, anahitaji kujua mengi zaidi kuhusu hii exchange na hii opportunity ambayo inapatikana hapa, anaweza pia akanitafuta kwa namba zangu za WhatsApp, nitaziweka kwenye description. Kwa ambao wamekuwa interested na bado hawaja download hii exchange ya LLEX, nitaweka pia invitation code kwenye description, kwa hiyo wanaweza ka download tu application ya LLEX kutoka Play Store, then wakafanya usajili, wakafanya registration kwa kupitia hizo invitation code ambazo nitaziweka hapo. Asanteni kwa kunisikiliza.